Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Leo ni sikukuu ya kumbukizi ya mwanamama Kajala Masanja ambaye anafahamika kwa jina lingine kwa sasa hivi wanaweza kumwita Bibi Amara. Mwanamke huyu ameweza kufikisha miaka 42 kwa sasa hivi. Kama tunavyojua, ameweza kubahatika kupata binti mmoja na sasa hivi ana mjukuu mmoja, na katika birthday yake hii ameidedicate sana kuelekea kwa mjukuu wake. Ndio maana hata watu wengi wameweza kumuishi happy birthday Bibi Amara na sio tena happy birthday Kajala Masanja kama walivyokwisha kuzoea huko nyuma, walikuwa wakimuishi hivyo, ila sasa hivi anaitwa bibi. Ila cha kushangaza, imeweza kuvuja video moja ambayo ni chafu kama unavyoona katika skrini yako. Kuna video itapita na video hii inaonyesha ni jinsi gani hii video iliweza kufichwa ndani ya muda mrefu, ila sasa hivi kuna mtu ameweza kuivujisha na kuiweka public katika mitandao ya kijamii, ambayo ni video tunaweza kusema ni chafu kwa sababu hata mitandao ya kijamii hawaruhusu kuweka posti za namna hii katika mitandao ya kijamii, na posti hii hatujaweza kujua aliyeiposti alidhamiria kitu gani siku hii kama siku ya birthday ya Kajala Masanja, na ni kwa nini aweze kuiweka hii siri hadharani katika mitandao ya kijamii na kwa nini asichague siku nyingine. Watu wengi wamelijadili jambo hili na kusema kwamba labda huyu mtu ana bifu na Kajala Masanja, ndio maana akaamua kuweka siri hii ambayo hata yeye binafsi watu wanadhani haijui au hakumbuki iliweza kutokea lini na ni siku gani. Kitendo hiki kimeweza kuwachukiza watu wengi ambao wanamfuatilia Kajala katika sinema zake ambazo ana act kwa sasa hivi na hata shughuli zake mbalimbali anazoposti katika mitandao ya kijamii, na mashabiki wamechukizwa na kitendo hiki na kusema kwamba aliyefanya jambo hili ni lazima achukuliwe sheria kwa sababu hajawasiliana na mlengwa, na hata kama anabifu na Kajala asingepaswa kuposti posti hii katika mitandao ya kijamii katika siku ya kuzaliwa ya mwanamke huyu. Na mashabiki wengine wameendelea kuzungumza na kusema kwamba mwanadada Kajala tunaamini ana maadui wengi na watu hao wengi watakuwa ni maeksi ambao walikwisha kudeti na Harmonize. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section.